Viongozi wa chama cha Pamoja African Alliance PAA wamemlimbikiza sifa Rais William Ruto kwa kutekeleza mkataba wa chama cha PAA ndani ya muungano wa Kenya Kwanza kwa kumteua kiongozi wa chama hicho Amason Kingi kuwa spika wa Seneti. Na katika mkutano wa kupanga mikakati ya chama hicho katika siku za usoni, viongozi waliochaguliwa kwa tiketi ya chama hicho pia walielezea kuridhishwa kwao na kurejeshwa kwa shughuli za bandari kaunti ya Mombasa kutoka Naivasha. Hata hivyo, wamesisitiza kuwa wangali wanatarajia mengi zaidi kutoka kwa serikali ya Rais William Ruto, hususan wanachama kuteuliwa kwa vyeo tofauti kadri Rais William Ruto anavyoendelea kupanga serikali yake. Viongozi wa chama hicho wameshikilia kwamba chama hicho kitaendelea na mikakati ya kuvuma mashinani ili kuipatia chama hicho umaarufu wa kugombea viti vingi vya kisiasa kote nchini katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Na imani kabisa kuwa miaka 5 ijayo idadi ya wabunge wa chama cha PAA na idadi ya madiwani wa chama cha PAA itaongezeka maradufu, kwa sababu sasa tumeanza kuweka mikakati, kwa sababu kama nilivyosema 2027 haiko mbali. Safari ya kesho inapangwa leo. Sisi hatutakaa tungoje mpaka 2026 ndio tuanze mikutano. Tunataka tuanze mikutano.